Nataka kutofautiana na Nuru Okanga hivi. Baba amesimama mara tano, lakini this time baba amepata 2.1 million vote from Mt Kenya. Sasa hivi viongozi wa Mt Kenya wananyanyua na Ruto si representation ya watu wa Azimio katika hii coalition yetu. Sasa mtu kama Moses Kuria utaniambia yeye ni mtu wa Azimio? So mimi nataka kutofautiana hivyo na Bwana Nuru, nimwambie sisi watu wa Mt Kenya hatuhitaji baba juu ya maandamano, tunamhitaji juu kura zote ambazo baba aliibiwa zilitoka Mt Kenya. Nikimalizia juu ya time, nataka kuongea hii mambo ya levy. Sasa hii kuna kitu imeniuma zaidi. Naona William Samoei Ruto ameweka 16% taxation fee kwa kitu inaitwa baby formula. Nataka nikwambie William Ruto hivi, wewe uko na bahati, uko na watoto sita, au watoto umewalea na kunyonyesha matiti. So mi nataka kukwambia hivi, hao watoto wanapatanga kitu inaitwa formula ni wenye wana wazazi. So hata kama utataxi kitu ingine, wachana na baby formula ya watoto, wachana na mambo ya rent, kwa sababu hiyo baby formula watu mtoto mmoja anatumianga one packet within 2 weeks na inakuanga 2000. So ukiongezea hiyo 16% itakuja over 2300. Nao watu uliwaita mahasra. So nakuomba hivi, kama kuna kitu taachana nayo, wachana na kitu inaitwa baby formula, wachana na mambo inaitwa mambo ya kuongezea mambo ya transport.
Tumalize, tuongee kuhusu hao watu wetu wenye tujue venye watasaidiwa.
Juu wa Kenya saa hii ile shida tuko nayo ni kutafuta cha kujikimu. So tunaambia viongozi wetu hivi, hii bili ikipelekwa bunge, na ni kwanza niwashukuru sana, leo tumeitwa PG, mumeenda 130. So hii bill nataka tuiangushe asubuhi na mapema. Asanteni sana.
Okay.